Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa beki mashuhuri ambaye alikuwa akicheza katika eneo la ubavu wa kulia, fullback namba 2, Israel Patrick Mwenda. Sote tunafahamu Israel Patrick Mwenda ni miongoni mwa vijana wadogo ambao walisajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu Simba walikuwa wakitarajia kwamba angekuja kuwa mrithi wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe, lakini matarajio ya Simba yameonekana kwenda tofauti kwa sababu nyota huyu ameamua kuvunja mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba, sababu zikidai kwamba beki huyo ameona kwamba uwepo wa Shomari Salum Kapombe basi kwa upande mwingine kwake yeye hatoweza kupata nafasi ya kucheza. Israel Patrick Mwenda, tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba waliweza kumwongezea mkataba mpaka mwaka 2026, yani mara baada ya mkataba wake kumalizika msimu uliomalizika, Simba wakamwongezea mkataba mpaka mwaka 2026. Lakini Israel Patrick Mwenda wakati anasaini mkataba wa kuitumikia Simba Sports Club, basi kwa upande mwingine alijua kwamba mchezaji Shomari Kapombe atakwenda kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu mkataba wake ulikuwa umemalizika, lakini ndio hivyo, Kapombe naye pia akaweza kuongezewa mkataba. Sasa mara baada ya Kapombe kuongezewa mkataba, ndipo Israel Patrick Mwenda alipokwenda kuambia viongozi wa Simba kwamba anahitaji kuvunja mkataba kwa sababu hawezi kucheza na mchezaji Shomari Kapombe, ambapo ikumbukwe wawili hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana kwamba hazivi. Sasa story ya Simba na Israel Mwenda imekaa hivi. Israel Mwenda aliongeza mkataba mpya kuitumikia Simba mpaka mwaka 2026. Inasemekana Israel Mwenda alifanya uamuzi huo wa kuongeza mkataba huku akijua kwamba Shomari Kapombe hatoongeza mkataba mpya, hivyo atakuwa na muda wa kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Matarajio yakawa tofauti, Kapombe naye akaongeza mkataba mpya wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Ndipo Mwenda alipoamua kuchukua maamuzi ya kuondoka katika klabu ya soka ya Simba, ambapo taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameamua kujiunga na klabu ya soka ya Singida Black Stars kwa mkopo, kwa sababu mchezaji huyu ameona kwamba uwepo wa Shomari Kapombe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi kwa upande mwingine yeye hataweza kupata nafasi. Na ndipo siku ya leo tuliposhuhudia klabu ya soka ya Simba wakijibu mapigo, ambapo Simba Sports Club wameweza kumtambulisha beki mpya kutokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, Kelvin Kijili, ambapo Kelvin Kijili amejiunga na klabu ya soka ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili mara baada ya kusajiliwa kutokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo tunaona mara baada ya mchezaji Israel Patrick Mwenda kuamua kuondoka katika klabu ya soka ya Simba, na Simba nao sio kinyonge, wamejibu mapigo na kumletea mchezaji Shomari Kapombe Kelvin Kijili, wakiamini kwamba Kelvin Kijili atampa upinzani mkubwa Shomari Kapombe. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuondoka kwa Israel Mwenda katika eneo la ubavu wa kulia wa Simba, sasa kutakuwa na Shomari Kapombe, kutakuwa na Kelvin Kijili, huku David Kameta naye kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata, mchezaji huyu anatarajia naye kutolewa kwa mkopo ili akaendelee kuongeza ujuzi. Kwa hiyo tunaona Simba ijayo ni Simba tishio, na ndio hivyo Israel Mwenda kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kufuta ule utambulisho ambao ulikuwa ukimuonyesha yeye ni mchezaji wa Simba Sports Club, na sasa hajaweza kuweka timu ambayo anaichezea. Bwana, kama ni mshabiki, kitendo cha Israel Patrick Mwenda kuamua kuondoka kwa sababu ya uwepo wa Kapombe, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment, kadondoshe maoni yako, na sisi Top 5 Media tutakuja kuyapitia maoni yako.